Yes, kumbukumbu ya goli tano za KMC zimeshamalizia kwenye raundi ya kwanza. Huu mzunguko wa pili ni mzunguko wenye hesabu tofauti kabisa. Mimi nimeshakuwa wazi kutoka mzunguko wa kwanza kumalizika, tunahitaji kupata alama tatu kuliko kitu kingine chochote kile. Ndio umuhimu wa sisi kuwa hapa, pointi tatu, kwa sababu mwisho wa msimu hatapatikana bingwa mwenye magoli mengi. Bingwa wa mwisho wa msimu ni aliyepata pointi nyingi kuliko wenzake, na ndio kitu kama Yanga tunakitafuta, tupate pointi nyingi zaidi ya wengine. Ukiangalia gap sasa hivi pale kwenye msimamo, tofauti yetu na mtu wa pili ni pointi 4. Tunataka tuongeze gap zaidi, pointi ziwe nyingi zaidi, ili tusiwe kwenye pressure michezo inapokuwa inaelekea mwisho. Kwa hiyo KMC wajue Yanga tumekuja hapa Morogoro sio kwa sababu ya ajenda magoli 5 magoli 10. Tumekuja hapa na ajenda ya kupata pointi 3, na inshallah kwa jeshi linaloliona hapa, morali inayoiona hapa, tutakwenda kuziokota hizo pointi 3 siku ya kesho inshallah.
Maandalizi
Maandalizi yako vizuri na imekuwa jambo zuri kwetu Young Africans. Kikosi chote cha Yanga kimesafiri kutoka Dar es Salaam kimekuja hapa Morogoro. Wachezaji wote wako fit na kama mnavyofahamu ratiba ilipo, tukicheza siku ya kesho inshallah tuna mechi nyingine siku ya Jumanne ya kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo kuna namna tumechukua kikosi chote kufanya maandalizi ya pamoja ili tufanye rotation kwa michezo hii miwili tukiwa tunaelekea mchezo wetu wa kimataifa weekend inayokuja. Kwa timu yote iko sawa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi inabakia kwa Gamondi kuchagua best 11 yake kutupa furaha siku ya kesho hapa Jamhuri.
Katika mahesabu yako ya mwisho ambayo niliona uliyaposti, pointi ambazo mmekusanya katika mzunguko wa kwanza na magoli haina tofauti sana na mlichokifanya msimu uliopita.
Tofauti ipo.
Tofauti ipo, lakini ulisema sio kubwa sana, special kwenye alama.
Tofauti ipo.
Nini hasa mmekipanga kuelekea katika mzunguko wa pili ambao rasmi kabisa mchezo wa kwanza mnaoanza kesho dhidi ya KMC mliopata ushindi wa goli?
Sasa hivi tuna pointi 40, si ndio? Mzunguko wa pili michezo 15 nazungumzia pointi 45. Tukizipata zote maana yake tunafikisha pointi 85. Hayo ndio malengo ambayo tuko nayo. Tumalize ligi na pointi 85. Kwa hiyo kutokea hapa kuendea hii mzunguko wa pili tunataka tushinde kila mchezo. Tupambane tupate pointi 3 kwenye kila mchezo. Mzunguko wa kwanza tumepoteza pointi 5 kwa maana tulifungwa mchezo mmoja na sare moja, tukadondosha pointi 5. Mzunguko wa pili tunataka tupambane tupate pointi 45, tupate pointi 85. Yaani tuweke rekodi ya kutoka msimu uliopita kuja msimu huu tutoe ubingwa kwa pointi nyingi zaidi kwenye msimu huu. Sisi hatuna muda wa kudeka. Hatuna muda wa kudeka. Tumesajili kikosi kikubwa, kikosi ambacho tunajua kinakwenda kupambana kwa ajili ya mashabiki wanachama wetu. Ligi hapa baada ya kusimama kwa miezi miwili, tulitarajia kabisa wote michezo ingekuwa back to back ipigwe. Tulitarajia wote hilo jambo, si ndio bwana? Kwa hiyo sisi wana Yanga tuko tayari na watakachoamua bodi ya ligi. Sisi sio watu wa kudeka. Ndio maana tunajiandaa na mechi hapa na Jumanne tutatwanga tena na Polisi. Kama kuna mechi nyingine watupe tena tutatwanga.
mpange kabla ya kuwapata Belouizdad.
Sisi hatuna muda wa kudeka. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na bingwa huwa hana tabia ya kudeka deka, kunungunika nungunika, si kuombaomba, hapana. Sisi kama Yanga tuko tayari kutwanga mechi zetu, watupe. Na kama watu wanajua kuvumbika viporo ndio siri ya mafanikio, mwaka huu tutavichachisha vyote, vitachacha. Tutapiga mechi pap, mtu akirudi hapo mechi zake akute hana analogombea tena. Si malengo yetu kushinda kila mechi, nimwambie, na hii iko very straight. Tunataka point 45 tuchukue zote.
Mzunguko wa pili.
Zote tubebe, ndio malengo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kama mtu anafikiri kudunduliza mechi viporo vije kumsaidia, mwambieni akumbuke na bajeti ya ndimu kuvichatua baadaye, maana vitakuwa havina kazi.